Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Hey, hey, kumekucha. Bill House Billion, that is my name of course. Niko tena kwa mara nyingine kusogezea the exclusive. Hii ni kama exclusive interview by the way kwa wale ambao hamfahamu, lakini bo ni hatari. E bwana, mtandao umechafuka kwa mara nyingine tena na mahusiano ya Ebitoke with another new man. Ndio story pekee town ambazo zina trend zaidi, na ningetamani pia uzifahamu uweze kujua ni vitu gani ambavyo vinaendelea. Oi ni oi kwamba Ebitoke amepata jiko jipya. Tumezoea kusikia kwamba wanawake mara nyingi wakiwa wamepata mwanaume, basi mwanaume atasema e bana, yeye ameng'oa. Unajua tunasemaga hivyo mara nyingi, lakini the issue is very different kwa wale ambao mfahamu. Mlela ndo mtu pekee ambaye alikuwa naye, right? Yeah, na tuliona pia Ebitoke alikuwa ni mtu wa promotion moja kubwa sana kuanzia kipindi wanatengeneza movie yao ya Mahaba Marahaba, tulikuwa tunaona kwamba Mlela alikuwa anafanyiwa promotion sana na Ebitoke, si ndio eh? Lakini sasa hivi naona game limechange, yani mambo yamebadilika. Ebitoke amepata mtu mwingine mpya. Kwa wale ambao mjafahamu na mjaweza kuona, you can see this, inaweza ikawa ni mbali, lakini you can see something here. Kuna njemba fulani hivi lina six pack, amesuka pia juu. Ebitoke naye amemechisha. You can see this, so lazima niweke kwenye screen just this one. Huyu bwana unaambiwa ndo anayekamatia Ebitoke, na sasa hivi life imekuwa ni ya kipekee zaidi. Sasa kuna vitu ambavyo Ebitoke ameviandika kwenye mtandao wake wa Instagram ambavyo vimenivutia, ningesema mimi ni nani niache hii story kupite bila wewe kuifahamu? Yani naanza vipi? Kwa mfano inakuwa ni ngumu eh? Oh yeah. Ebitoke ametumia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram kuweza kuinform watu kwamba jamani, nimepata mpenzi mpya, na ikiwa ni siku mbili ambazo zimeshapita tayari, alikuwa ameshatoa taarifa kwamba mpenzi wake mpya ambaye amekuja kuririthi penzi la Yusufu Mlela basi ameshafika. Yaani kama Mlela ameondoka, basi huyu ndo mrithi wake. Wabongo wanasemaga kwamba wenye kazi wameipata kazi yao. Sasa ndo kitu pekee ambacho kimejitokeza sasa hivi. Ebitoke aliandika, ni siku mbili ambazo zimepita by the way, aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: unaweza ukapoteza almasi then ukaja ukaokota diamonds. Sasa hapa kidogo almasi sijajua ni kitu gani na diamond ni kitu gani, lakini mimi ninavyofahamu hiki ni kitu kimoja. Cha kwanza ni Kizungu, cha pili ni Kiswahili. Ebitoke, nini umefanya hapa? Almasi na diamond. Lakini pia nilichokuwa nakiamini ni kwamba unaweza ukapoteza kitu ambacho kilikuwa kinaonekana ni cha thamani, lakini ukaja ukaangukia kitu chenye thamani kubwa zaidi. Sasa huyu njemba, huyu mtu wangu hapa anaonekana kwamba anachukua nafasi ya Mlela. I don't know, hivyo nahisi kwamba anaweza akachukua nafasi ya yule Mlela. Unaweza kuniambia kwa njia ya comment pia hicho kitu kama kinawezekana, lakini kwenye kuonesha kwamba jamani, maisha ni wewe mwenyewe. Right now nimedecide ku move on, japo namtaja mtaja kidogo Mlela, lakini nimepata mpenzi mwingine mpya. Ameweza kuposti kitu kingine hapa ambacho Mlela popote pale alipo, kama anasoma hiki kitu ni lazima atapagawa. Kwanza ameposti video ambayo nadhani ni lazima nikuwekee hapo, unaweza ukawa unaiona pia hapo juu. Yeah, hii hapa. Video fulani hivi ya mahaba, anajishaua aise, Ebitoke anajishaua mzee, anakwambia kwamba e bana, mtoto mtamu hivi kweli unaamua kumwacha? Da, I say sio kawaida, yani mtoto mtamu kama mimi unaamua kuniacha? I say unaanza vipi? Unaweza kaona ni kwa namna gani ambavyo Ebitoke ameamua kumtisha Mlela, lakini ameamua pia kuonesha kwamba Mlela umepoteza mzee, yani mimi ndo mtoto mtamu mwenyewe. Lakini pia kadri siku ambavyo zilikuwa zinazidi kuendelea, leo ikiwa ni masaa machache ambayo amepita, kuna picha ambayo ameiposti kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, lakini pia hii picha ni hii ambayo unaweza kuwa unaiona hapa, this picture.
Ni picha ambayo inamuonesha Ebitoke akiwa ameshikilia hapa, naona ameshikilia ni kama simu fulani hivi, design fulani kama ya kioo, kama unavyoweza kuona pia hapo, na nywele zake mpya ambazo aliziposti kwenye video ambayo nilikuwekea mwanzoni. Lakini pia nikijaribu kuiangalia hii picha fresh, oh yeah, she's good man. Huyu ndo Ebitoke mpya sasa, sio yule ambaye Mlela alikuwa naye before. Anaonekana kuwa mzuri kabisa. Na kwenye hii picha nikijaribu kusoma hii caption ambayo ameiandika na kuambia this is new me man love, akachia pia na alama ya kopa kopa, alama ya mapenzi, alama ya kukiss, alama ya kuonesha kwamba she is feeling good with it. Naelewa eh? This is new Ebitoke. Komesha Ebitoke ilipojitokeza ni hapa ambapo sasa wameenda kwenye moja kati ya hoteli kubwa zaidi. Kuna picha ambayo unaweza kuwa unaiona hapa wameshikana eh? Yes, na wote wako kwenye suti fulani hivi. Kama umeshawahi kupata airtime ya kuweza kufika kwenye moja kati ya hoteli kubwa hapa Tanzania, nyota 5, ya hii ni hoteli yenyewe. Ninajaribu kuangalia mazingira hapa kama ambavyo unaweza kama mnaiona pia hapo eh. Oh yeah, ni moja kati ya hoteli kubwa sana hapa kwetu Tanzania. Ebitoke anaonekana akiwa anajiongea fresh kabisa taratibu na mpenzi wake mpya, na wanaonekana furaha imezidi kifani, yani wako na furaha moja ya ajabu sana. Hapa Ebitoke anakuambia this is my new love, unajua akachia alama ya kopa hivi ya kwanza kabisa. Kama itoshi pia akatupia na ya pili kuonesha kwamba da amempata mtu wake ambaye kama ni ndege basi ndege amenasa kwenye urimbo. Akamwambia ebana, utakoma kuniacha. Unaweza kusoma hicho kitu eh? Utakoma kuniacha. Nani huyo ambaye atakoma kumwacha Ebitoke kama sio Mlela? Nani mwingine ambaye anaweza akakoma ama kujuta kuachana na Ebitoke kama sio Mlela? Na ikumbukwe ya kwamba unaambiwa mpaka ile nguo ya ndani hasikie ile nguo ya ndani, yani ile Mlela alikuwa anavaa ile, sijui ni nyekundu sijui ni nyeupe, basi Ebitoke ndo ambaye aliinunua. Ni moja kati ya vitu ambavyo nilicheka juzi alipokuwa anasema kwamba kuanzia leo mimi nimeachana na wewe, nahitaji urudishe kila kitu changu, kila ambacho nilikununulia, tena ninachohitaji kuanza nacho mpaka zile box ambazo nilikununulia nahitaji zirudi. Sasa nahisi ili njemba inaweza likaanza kuzivaa mpya. Bana Mlela, popote ulipo, rudisha boxer, mvaji ameshapatikana. Sasa hapa I say another story, another news in town. Ebitoke na mpenzi mpya. Kuna video pia mnaweza mkawa mnaiona hapo, wanashikana shikana kidogo, naona anamkiss kidogo. Pembezoni kuna wapo wale weupe weupe kutoka kwenye nchi za wenzetu ambao wanakunywa maji sana eh. Wanaonekana Wachina kwa mbali zaidi pia na wao hapa. Penzi limetaradadi kwa upande wa Ebitoke, na ukitaka kuamini pia, cha kwanza ametagi hotel ambayo nilikuwa nakwambia hashtag Selena, lakini pia aka hashtag pia jina lake mwenyewe kwa sasa hivi anajiita Selena, na mtu wangu huyu pia ambaye amepata hili jina anamuita Justin Bieber, Justin Bieber, Justin Bieber. Unajua ameiswagisha fulani mpaka kwa njia ya maandishi Justin Bieber. So yeye kuanzia sasa hivi anaitwa Selena. I guess ulisha kumsikia ama unamfahamu, na mpenzi wake mpya anaitwa Justin Bieber. Nadhani ni moja kati ya watu pia ambao ni maarufu. So wale ambao walikuwa na majina yao, kaeni chonjo, Ebitoke amekinukisha hivi. Na Ebitoke anafanya makusudi kabisa. Tunafahamu wazi ya kuwa Mlela sasa hivi anajiita Jigga Jay-Z, the only man with the cash is in town. Lakini kwa upande wa mpenzi wake pia anamwita Beyonce. So Beyonce wangu da alivamiwa ase Ebitoke alichomfanyia sijakubali, you understand. Ametuvamia pale, si tumekul, tunaendesha mambo yetu, akajitokeza tu, you understand. Misemo fulani hivi ambayo Mlela amekuwa akiongea sana kwenye media, na wakati pia anafanya exclusive interview pamoja na radio moja maarufu hapa Tanzania. Nadhani kama ulisikia ama kama hujaisikia pia unaweza kucheck kwenye video ambazo ziko hapo chini, pia nishakusogezea karibu, na unaweza kugundua kwamba pia yeah, ni moja kati ya misemo ambayo anaitumia. Alisema wazi kabisa, akasema Beyonce ndo mtu pekee ambaye mimi nampenda sasa hivi. Ebitoke ilitokea tu alinipenda, mtoto akajaa, yani kamaliza, unajua misemo fulani hivi ya kisera sana alikuwa anazungumza. Sasa mara baada ya kumwita Beyonce na yeye mwenyewe kujiita pia Jigga Jay-Z, right now is Selena and Justin Bieber. So ameweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo hili penzi limenoga. Anakuambia kwamba wana Wanawatakia siku njema, yani Selena na Justin Bieber ama Bieber wanawatakia siku njema. Lakini pia kama itoshi, akamtagi mpenzi wake mpya akasema kuna haja ya kumtaja? Promotion ya bure bana. Nadhani pia unaweza kupata ya time ya kupita kwenye page ya Ebitoke, you will understand. Lakini pia kuna hashtag moja ya kizazi sana, anakuambia hivi, kuna lijitu linaumia bala. Unaweza kaimani kwamba hii moja kwa moja amemtumia mtu mwingine, na aliyemtumia sio mwingine bali ni njemba ambalo ni rijitu kwa mjibu wa in Ebitoke Sound. Kuna rijitu linaumia bala, hashtag utakoma. Inaonekana kwanza huyu binti bwana, tunafahamu ni mtu wa comedy. Hapa ameamua kufanya comedy ile ya serious kabisa. Sijajua tu, je, huyu jamaa anakamatia kweli? Sijui, lakini pointi kwamba tayari amempata mtu mwingine. Na Ebitoke pia post yake ya mwisho ambayo ameiposti dakika 3 ambazo zimepita, kipindi mimi ninakuja kuiona na kusogezea hii habari, aliweza kuposti posti tatu na zote ni za alama ya kopa kopa, yani kopa kopa then kopa tena, kama kuashiria kwamba anampenda sana. Pia akamtagi mpenzi wake mpya ambaye sasa hivi ndo anaye bang bang naye kwenye social media, kwenye vyombo vya habari, na hapa pia naona anafanya exclusive interview. Let me just do this, it is local, lakini uone pia bila kuwekea hapa juu. You see this? Yeah, amemtag live na kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ameshaanza mikakati sasa ya kumuumiza mpenzi wake mpya. Lakini pia akasema kwamba halafu mnaonisema eti suti yangu ni kubwa ama suti yangu ni mbaya, hakika Mungu anawaona. Lakini all in all, natamani sana mfahamu ya kwamba Ebitoke amekuwa new ambassador wa Star Times, na hapa pia amewataga akasema it was about last night and it was me with Star Times. By the way, Star Times, asanteni sana. A new love in town, Selena plus Justin Bieber against Jay-Z and another beautiful lady in town anayefahamika kwa jina la Beyonce. Hii ni caption mpya. Of course, Ebitoke amepata mpenzi mpya ambaye ni mrithi tuliyekuwa tunamfahamu. Oi nione amini ningetamani sana mfahamu ya kwamba Ebitoke ni mtu wa comedy, we know that. Sasa sijafahamu kwamba huyu ni mpenzi wake mpya, kwa sababu leo ikiwa ni kama siku ya tatu ya nne hivi tokea waingie kwenye ugomvi, tunafahamu ya kwamba kama ni mapenzi jamani, hivi mapenzi yanaweza katengenezwa ndani ya siku moja, ama ndo comedy ambazo tunazifahamu, ama Ebitoke ameamua kumuumiza kwa sema, ameshasema kwamba kuna rijitu linaumia, hashtag utakoma. So kama ni kweli, hongera sana Ebitoke, umepata mtu ambaye inaonekana kabisa huyu ni sharobaro mkubwa, yuko fresh kabisa, anaonekana yuko vizuri. Uko pengine unapajua wewe, lakini anaonekana yuko vizuri. All in all, I wish you all the best kama ni penzi jipya, lakini kama mnaamua kuumizana mioyo is all about you. Has Billion, that is my name, na niko kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town, I mean 24/7, na nitahakikisha kwamba nakusogezea story moja baada ya nyingine. Stay tuned for news and updates. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.